Sali pamoja, uishi pamoja. Kwa majina yangu ninaitwa Arthur Mkonyi, ni mwanautume wa familia katika kitengo cha familia na ndoa hapa Tanzania. Naomba nikukaribishe kwenye mada yetu ya leo, na sisahau tunazungumza lishe ya ndoa na familia, lakini leo tutaongea kipengele kimoja muhimu sana, na leo ninataka tuzungumze jinsi ya kujenga familia na ndoa, jinsi ya kujenga, jinsi ya kutengeneza, jinsi ya kuimarisha familia yako, jinsi ya kuimarisha ndoa yako, jinsi ya kuimarisha na kujenga nyumba yako. Hii ni lishe muhimu sana. Labda niseme tu kwa utangulizi wangu, ni kweli mwanadamu anategemea kuishi, na ili aweze kuishi lazima ale, lazima apate vitu vyote mbalimbali. Na tunaposema lishe ya familia, hata ndoa inahitaji lishe. Inahitaji lishe kwa maana ya virutubisho na viinilishe kwa ajili ya kuimarisha ndoa na familia. Kwa hiyo naomba uchukue nafasi hii uweze kunisikiliza. Haya machache yanaweza kukusaidia kupiga hatua katika maisha yako ya ndoa na familia. Kwanza lazima uelewe jinsi ya kujenga kuimarisha ndoa na familia. Ni vizuri kuelewa jambo la kwanza, familia bora inajengwa na wanandoa bora. Familia bora inajengwa na wanandoa bora. Ni lazima baba na mama muwe na ubora wa kiwango ambacho kitaweza kuwasaidia kuijenga familia yenu, na ubora huo hatuwezi kuupata mahali pengine popote. Huwezi kuupata ubora huo, ni lazima turudi kwa muasisi au mwanzilishi wa ndoa ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye ni Kristo mwenyewe. Kwa hivyo huwezi kusema mimi nataka watoto bora, nataka watu bora, nataka kila kitu kiwe bora, lakini ubora lazima uanzie ndani yangu mimi, ubora lazima uanzie ndani yako. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kujua kwamba familia bora inajengwa na watu bora, wanandoa bora, wamama bora, wababa bora. Hapo tunapata familia iliyo bora. Lakini familia makini inajengwa na watu makini, watu makini. Lazima watu makini katika kufanya kila jambo. Katika kufanya kila jambo. Kama mmeweka taratibu zenu za kusali, taratibu zenu za kimaendeleo ya kimwili na kiroho, lazima kila kitu mfanye kwa umakini, kwa busara na hekima kubwa. Na ndipo hapo ambapo tunaweza kupata watoto ama watu makini wanaotokana na familia. Hatuwezi kufikiri hata siku moja tunaweza kupata watu wazuri tukawaokota huko barabarani. No, tunaweza kupata watu wazuri kwa sisi tutawatengeneza wenyewe. Kwa lazima tuweke mfumo endelevu wa kutoa lishe kwa familia yetu, hasa mambo ya kiroho. Unapataje mtu mzuri? Lazima muwe familia ya sala. Lazima msali pamoja. Ndio tunasema familia inayosali pamoja huishi pamoja. Fikiria wewe baba, kama hauna muda wa kusali na watoto, hauna muda wa kusali na mama, hauna muda wa kukaa pamoja, hauna muda wa kusoma neno la Mungu. Je, hawa watu wazuri ni nani atakutengenezea? Kwa lazima ujue kuna umuhimu wa kuwa na familia mzuri. Usifikiri ukiona watu wengine wazuri ukafikiri wameshuka hivi hivi. Hapana, kuna mikakati, kuna mambo mengi, kuna gharama kubwa watu wametoa wakaweza kujenga familia nzuri. Kwa hiyo ukitaka kuwa familia mzuri, lazima uanze kujijenga kwanza wewe, lakini pia uhakikishe unatengeneza mfumo wa kujenga wale ambao unaishi nao na wao wapate kuwa familia mzuri. Lakini familia imara inajengwa na watu walio imara. Huwezi kujenga, huwezi kufikiria mtu amekuwa imara, mtu yuko strong labda katika eneo fulani, labda ni mtu imara katika masomo, labda ni mtu imara katika jambo lolote analofanya katika kazi, labda ni mtu imara katika majukumu mbalimbali. Kama wazazi hawakumrithisha hicho kitu, tayari huyu mtoto au hiyo familia itakuwa ni familia ambayo haieleweki. Kwa hiyo lazima tujue kwamba familia ili iwe imara, lazima uimara huo unaanza kwa baba na mama. Watoto watakaotoka kwenye familia, kila mahali watakapoenda watakuwa mfano wa kuigwa. Lakini familia ya sala inajengwa na watu wa sala. Kuna ni kitu cha ajabu, unaweza kukuta wababa wengine kwenye familia, baba anakaa chumbani anawaambia watoto salini, watoto salini, au wao wanasali, wengine wanaangalia television.
Unaona? Au baba hana muda wa kusali na watoto hata siku moja, lakini yeye anasema anatarajia watoto wawe watoto wa sala. Watoto hawawezi kuwa watoto wa sala, hawezi kumpenda Mungu, hawezi kumpenda jirani kama baba wewe hujawajengea utaratibu huu. Kwa hiyo familia ikiwa ni familia inayosali pamoja, na watoto wote watakuwa na hiyo tabia. Kama hamna hiyo utaratibu, usitarajie kuja kupata watoto wanaopenda sala, wanaompenda Mungu, wanaopenda kusoma neno la Mungu, wakati nyumbani wewe baba na mama hamjatengeneza huo utaratibu. Kwa hiyo lazima kama familia mtengeneze huo utaratibu kwa ajili ya kujenga familia bora. Jambo lingine ambalo linasema heshima. Familia yenye heshima inajengwa na watu wenye heshima. Baba na mama lazima uwe na heshima. Lazima unapokuja nyumbani, lazima uonyeshe heshima. Maneno yako mama unapozungumza na baba yawe ni maneno ya heshima. Baba unapoongea na mama mke wako lazima uongee maneno yenye heshima. Msije mkalumbana, msije mkatukanana, msije mkadharauliana mbele ya watoto. Watoto wakisikia maneno ya heshima, hayo hayo maneno ya heshima ndio wanayarithi. Nataka nikwambie baba yangu, kuna watu wengi wana pesa, wana mamilioni, wana kila kitu huko duniani, lakini nataka nikwambie hali ya familia ni mbaya. Hakuna umoja, hakuna chochote kinachoendelea. Kwa nini? Hakuna hii tunu muhimu ambayo tunaipata kutoka kwa Mungu mwenyewe ya kuheshimiana. Lakini nikwambie wewe baba, wewe mama unaonisikiliza, ukitaka heshima, heshima inaanza kwako wewe mwenyewe, na ndipo inasambaa kwa watoto, na ndipo inasambaa kwa majirani, na ndipo inasambaa pia kwa watu wengine. Lakini kitu kingine ni lazima kujenga familia yenye ukarimu. Familia yenye ukarimu inajengwa na watu wenye ukarimu. Kama baba na mama wewe ni mkarimu, hata watoto wako vizazi na vizazi wataendelea kurithi ukarimu. Na wewe lazima uonyeshe hiyo mentality ya kuwa mkarimu katika maisha yako. Fikiria kama baba wewe sio mkarimu, mama sio mkarimu, je, hawa watoto watakuwa wakarimu? Na ndio maana unakuta sasa hivi wazazi wengi wanateseka kuomba watoto wao, nitumie hela, fanya hivi. Watoto hawatumi ng'o. Kwa nini? Kwa sababu ukuwazoesha huo ukarimu. Na hata wewe unapokuja kuwa mzee utakaa mtoto utahangaika, utamwomba pesa, utamwomba kitu fulani, hawezi kukupatia. Lakini familia yenye ukarimu inajengwa na watoto wenye ukarimu, na familia na wazazi wenye ukarimu wanajenga watoto wenye ukarimu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa ajili yako, na Mungu aendelee kukubariki, akuinue. Yako mambo mengi haya nimeongea tu ni baadhi ambayo yanaweza kukusaidia kujenga familia na ndoa yako. Yako umoja, uwazi, upendo, kuthamini, kujali. Ukiwa na hivyo vitu, hata watoto unaowatengeneza pale nyumbani watakuwa na tabia hiyo hiyo, na tutakuwa na familia bora ambazo zitakuwa ni za mfano wa kuigwa hapa duniani. Familia inayosali pamoja uishi pamoja. Naomba nikutakie heri na baraka, niwakaribishe sana kwenye utume huu wa familia. Unaweza kujipatia mambo mengi na mnaweza kujiunga kwenye Facebook, tupo kwenye YouTube, kwenye Twitter, kila mahali tunawakaribisha. Mtaweza kujipatia mafundisho yetu mbalimbali kwa ajili ya kuzijenga familia na ndoa zetu. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.